Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi ya dada yetu ajulikanaye kwa jina la Loveness. Tulishia pale ambapo alianza safari yake na kuja Dar es Salaam. Karibu dada Loveness.
Nilianza safari, sikula chochote njiani, kwani moyoni nilikuwa nina mengi ambayo yakiniumiza katika nafsi yangu, na nilikuwa pia na masikitiko makubwa. Hata hiyo njaa sikuwa nimeisikia katika safari yangu. Kwa hiyo nikaona ni hali ya kawaida kwangu kutokana na yale mazito ambayo nimekutana nayo huko nyuma. Baada ya muda mchache gari letu likaanza safari. Lililopanda liliwasili Mbagala rangi tatu. Hapo nikashuka. Watu wengi sana walivyokuwa wanashuka walikuwa wanaelekea makwao, wengine walikuja kupokelewa, lakini mimi sikuwa na mtu wa kunipokea kwa sababu sijui naelekea wapi. Nilishuka katika lile gari, wenzangu wote nao wakashuka. Niliposhuka nikaanza kutembea tembea maeneo yale yale ya Mbagala rangi tatu, kwa sababu sina sehemu ya kwenda na simjui mtu yoyote katika mji wa Mbagala. Nilikuwa ameitarajia, nilizunguka sana pale Mbagala rangi tatu. Nilizunguka kwa sababu sina nyumba ambayo ningeweza kufikia. Kwa hiyo nikawa sijui wapi pa kwenda na sina ndugu katika ule mji wa Mbagala rangi tatu. Baada ya hapo nikaenda kituo cha daladala. Yaani nikazunguka katika kile kituo cha Mbagala mwisho kabisa, maana muda huo ulikuwa ni saa 3. Kwa hiyo nikazunguka ule usiku, nikatulia katika kituo ili kusubiri muda niweze kupata sehemu ya kulala. Lakini baada ya kukaa katika kile kituo cha daladala kama mtu ambaye anasubiri gari, baadaye nikasikia njaa, nikaenda katika kibanda cha mama ntilie kilichokuwa jirani na hapo kituo kikubwa. Kwa nikaenda katika lile banda, nikamwambia mama nahitaji chakula, nikampa pesa, akanipatia chakula kwa sababu na alikuwa yule mama ndo anafunga funga biashara yake. Akanipa chakula, nikamwambia usiniwekee kwenye sahani, nifungie kwenye mfuko kama unao. Akanifungia kwenye mfuko mama, akaniwekea na mboga, nikachukua chakula changu, nikawa nazunguka. Bado sijapata sehemu maalum ya kuweka kikazi. Nikawa nazunguka katika ile sehemu mpaka ilipofika saa 4, kwa sababu yule mama ambaye kwake nimenunua chakula ndo alikuwa anafunga na mimi ndo nilikuwa mteja wake wa mwisho. Baada ya kuzunguka zunguka nikarudi tena pale pale niliponunua chakula. Kwa hiyo niliporudi pale nilitamani katika ule muda ambao nimekwenda kununua chakula, nilitamani kumuomba msaada, lakini alionekana kama ni mkali kwa jinsi nilivyomuona uso wake. Lakini nilitamani kumwambia mama, naomba unisaidie, lakini niliogopa kutokana na muonekano wake, ni kama alikuwa mkali. Baada ya hapo nikakaa katika kile kibanda, nikachukua kanga yangu ambazo nguo zangu nilizobeba katika lile begi langu, nikachukua baadhi ya kanga yangu moja nikatia, nikatandika ili nipate kulala. Lakini kabla ya kulala nikatandika nguo yangu na kuweka kile chakula ambacho nilichonunua katika sehemu hii ambayo nimejihifadhi hapa, nikala, lakini sikukimaliza kwa sababu chakula kilikuwa ni kingi sana. Nilipomaliza kula kingine nikakifunga nikakiweka pembeni, na mimi nikachukua begi langu nikalala. Begi nikalifanya kama ndo mto wangu. Baada ya hapo nikaamka mapema sana kesho yake, kwa sababu ile ni sehemu ya biashara, na mwenyewe kama nilivyokuambia kwamba nilimuona muonekano wake ni mtu ambaye ni mkali sana. Kwa hiyo nikasema hapa nikichelewa kuamka lazima yule mama atafanyaje, atanikutia pale nimelala. Baada ya hapo sasa, nilipoamka mapema, yule mama alifika ili kuanza mapishi yake. Baada ya hapo Alivyofika na vitu vyake, mimi sasa nikamsalimia, na baada ya kumsalimia nikamwambia, mama, samahani, nahitaji niwe mfanyakazi wako hapa, usinilipe chochote, nipe tu chakula. Mama alivyoniangalia usoni akakumbuka ile sura, akasema, kama jana nilikuona ulikuja kwangu kununua chakula. Kikweli nikanyamaza kimya, sikuwa na neno la kumwambia. Basi baadaye akaniambia, sawa, utakuwa unanioshea vyombo na chakula utafanyaje? Utakula. Lakini kama alikuwa kwenye mshangao, alitamani kama kuniuliza kwa muda ule, lakini baada ya muda akaniuliza. Naona lile swali alikaa nalo, akasema hapana, ngoja nimuulize. Akaniuliza, mama, mbona kama umelala hapa? Kutokana na nini? Kutokana na kumbukumbu zake jana alivyoniambia kwamba kama nilikuona ulikuja hapa. Kwa kweli sikumjibu, nikanyamaza tu kimya. Alafu nilikuwa natetemeka kwamba uso wake toka awali nimekwambia kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkali, kwa hiyo nikawa naogopa, natetemeka.
Sasa Loveness, kitu gani ambacho kilikuonyesha huyu mama ni mkali ukizingatia hujamwambia chochote? Labda dalili zipi ambazo zilikufanya umuone kwamba huyu mama ni mkali?
Ni muonekano tu, Muonekano maana nikajua kwamba huyu mama atakuwa ni mkali.
Muonekano wake. Okay. Kwa hiyo hilo lilikufanya umuogope kumwambia shida zako. Baada hapo ikawaje sasa?
Lakini baada ya mwezi mmoja asubuhi na mapema, mamalishe wa sehemu ninayolala alifika na kunikuta nikiwa nimelala. Ukweli siku hiyo nilihisi kuumwa sana. Kwa hiyo hiyo siku ambayo
Kwanza ulienda kumwomba kazi.
Siku ile ile
mshahara upate chakula tu. Na alikukubalia.
Na alinikubalia, nikawa nafanya kazi pale.
Unafanya kazi pale. Na baada ya hapo sasa wakati unafanya kazi pale
nilipofika mwezi Mwezi mmoja baada ya kufika mimi pale.
katika kazi sasa.
Sasa hiyo siku ambayo nimelala na sikumwambia kwamba mimi nalala pale kwa sababu aliniuliza Sikumjibu kwamba makazi yangu ni wapi.
unalala wapi?
Kwa sababu nilikuwa natetemeka sana.
Ndio. Kwa maana mkimaliza kazi yeye anaondoka, wewe
Yeye anaondoka, mimi nazugazuga tu na kutoka pale, ila akiondoka naingia nalala.
unaingia tena Okay, hapo sawa.
Sasa ilipofika mwezi mmoja asubuhi, maana mimi nilikuwa naamka mapema sana ili mama asije akanikutia pale. Sasa hiyo siku nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani mwili wangu ulikuwa unauma, alafu nilikuwa na homa natetemeka. Kwa hiyo mama alivyofika na hata majirani wenzie ambao wanaopika mamalishe pale jirani walifika na kunikuta nikiwa nimefanyaje, nimelala pale. Kwa hiyo majirani zake waliponiona, ukweli siku hiyo nilihisi kuumwa sana. Kwa hiyo na ndio maana sikuweza kuamka mapema. Na hata majirani zake wa kibanda ambacho mimi nilicholala, na ndio maana wakaniona. Kwa hiyo alishangaa sana, walishangaa wale majirani zake. Na mama akanikutia pale nimelala. Akaniuliza tena kwa mara ya pili, mbona kama umelala hapa? Tena sikumjibu, hali ya kuwa amenikuta nimelala kabisa kabisa. Na
Wewe unahisi kwa nini hukumjibu?
Ndo kama nilivyokuambia kakaangu kwamba nimemuona hali ya muonekano wake ni mkali.
Sasa hukudhani kuwa kwamba maswali yake yeye pengine ingekuwa ndo msaada kwako?
Hilo kwa kweli sikulifikiria.
Hujalifikiria.
Sikulifikiria kwa sababu nilipomuona tu kimuonekano wake nikaogopa sana. Kwa hiyo kwa kuniona vile jinsi ninavyotetemeka na hali yangu ni mbaya, akamchukua mfanyakazi mwingine.
Awe akakuacha sasa.
Akachukua mfanyakazi mwingine akamweka pale badala yangu. Alafu mimi na yeye tukaelekea hospitali.
Akakupeleka hospitali sasa.
Pale zake. Nilipokuwa sawa, kwa hiyo baada ya kunipeleka hospitali nikapewa dawa, nikaonekana nina malaria.
Tena kali sana, kwa sababu nilikuwa nalala nje, mbu wamening'ata sana, sikuwa na kitu chochote cha kujizuia na nilikuwa nalala nje. Kwa hiyo kuumwa malaria ni kitu cha kawaida, alafu nishakuwa na mwezi mmoja pale. Kwa hiyo baada sasa mimi yeye kunipeleka hospitali hiyo siku, nikasema hapana, siwezi kumuongopea tena, lazima leo nimwambie ukweli kuhusu mimi.
Sasa ukaanza kumwambia ukweli wako wa maisha yako, ulitokea wapi na kila kitu. Ehe, ukaanzaje sasa ukweli huo
Nikamweleza kila kitu kilichonitokea, na pia akanilaumu sana kwa nini sikumwambia.
kilichokutokea?
Akaniambia, Loveness, kwa nini hukuniambia? Kumbe ulikuwa na matatizo kadha kadha kadha, kwa nini hukuniambia? Ungeniambia mimi ningefanyaje? Ningekusaidia. Lakini baadaye akaniambia, ila usijali, utaishi na mimi nyumbani kwangu. Ila baada ya kuniambia hilo, akaniambia ila naishi na wifi zangu na mama yangu mkwe. Kwa hiyo pale aliponikubalia, lakini akaniambia, ila hakuonekana ni mtu wa kukasirika kwa sababu sikumwambia toka awali. Alifurahia, lakini pia alinisaidia, akaniambia mimi naishi na mama yangu mkwe na mawifi zangu. Kwa hiyo baada ya kuniambia mimi hayo na kunikubalia kuishi naye, nikamwambia nashukuru sana mama yangu, asante na Mungu akubariki. Hilo ndio lilikuwa neno langu kwake. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu sikuwa na hisia yoyote ya kumuona yule mama alikuwa mkali, lakini alinisaidia. Ingawa hapo mwanzo nilimuona uso wake ulionekana ni mtu mkali sana. Kwa hiyo akaonyesha upendo kwangu.
Kwa hiyo ulivyomzania ilikuwa ni tofauti.
Ni tofauti kwa kweli. Kwa hiyo nilifurahi sana na nilienjoy kutokana na nini?
Sawa, ndio.
Yeye alikuwa ananiita mwanangu na mimi nilikuwa namuita mama.
Kwa hiyo kawa mtu na mama yake sasa, ni mama wa hiari huyo.
Nikawa ni mtu na mama yake. Nikaanza kuishi kwa huyo mama sasa. Toka siku hiyo akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake.
Ndio.
Siku chache sasa zilivyopita, yani maisha sasa tukawa tunaishi mimi na mama nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna tabia, kwanza kabisa niliishi vizuri na mama, nilikuwa happy kwake, lakini niligundua kuwa mama yake mkwe anamchukia sana, hampendi.
Kwa yule mama alikuwa anaishi ukweni.
Alikuwa anaishi ukweni na mawifi zake pia walikuwa hawampendi, sio siri. Na alikuwa ni mtu mzuri tu, hakuwa mtu mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo baada mimi kugundua hilo, na ndugu wa mume wake yani walimchukia sana, mimi sasa nikawa bega kwa bega na mama. Kutokana na nini? Kutokana na mama jinsi anavyochukiwa na nani? Na bibi.
Naona.
Ehe, bibi na shangazi. Kwa hiyo lazima mimi niwe naye bega kwa bega ili tu nimliwaze, kwa sababu alikuwa peke yake, hakuwa na mtu wa msaada kwake. Kwa hiyo mimi ndo nikawa kama ni msaada kwake ili niweze kufanyaje, kumsaidia mama yangu. Kwa hiyo chuki zake zilimfanya mama awe mtu wa unyonge katika maisha yake.
Chuki za bibi.
Chuki za bibi yani zilikuwa zinamfanya mama awe mnyonge sana. Usiku baba aliporudi kazini, wakawa wako ndani chumbani, mimi nikawa sebleni naangalia zangu TV.
Ndio.
Sasa nikasikia mama anapigwa ndani.
Ukawa nasikia kelele sasa.
Nikawa nasikia kelele. Lakini wako chumbani, mama tu anapiga kelele, anapiga kelele.
Ndio.
Mara nikaona sasa mama akapigwa teke akadondokea sebleni.
Ndio. Akarushwa.
Nikashtuka sana alafu mama alikuwa yuko mtupu, hana nguo hata moja. Pale sasa roho iliniuma, nikastaajabu, nikanyanyuka haraka nikaenda nikamkumbatia mama.
Yule mama yako hiari sasa.
Nikamkumbatia kwa hisia sana, yani nikamkumbatia kwa nguvu.
Yule mama yako hiari.
Sasa nilipomkumbatia baba akaja.
Ndio.
Akapiga ule mkanda ili kumpiga mama, hatimaye akanipiga mimi mgongoni.
Baada ya kumpiga yule mama akakupiga wewe.
Akanipiga mimi mgongoni. Kwa hiyo baadaye mama hakujali maumivu yake, na mgongoni alikuwa ana mialama, damu zinamchuruzika katika ile mialama, lakini hakujali maumivu yake.
Ya kupigwa.
Akawa ananiuliza, Loveness mwanangu umeumia? Wakati yeye katika mwili wake umeenea majeraha. Hakujionea huruma yeye, isipokuwa alinigeukia mimi Na kuniangalia ule mkanda baba alivyonipiga kutokana nilivyokuwa namtetea mama. Yaani utazani kwamba yeye hana maumivu katika mwili wake. Kwa na mimi pia nilistaajabu, kwa nini mama upendo wake kwangu umezidi? Ni kama mtu na mwanae kweli kabisa. Kwa hiyo hapo na mimi niliumia sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa baba akaona kama mimi ninavyomtetea mama tayari mimi nitakuwa karibu na mama. Baba ndo akaanza kufoka sasa.
Ndio.
Na kumwambia nani? Na kumwambia mama. Kwa hiyo wewe mbona kabla ya hapo ugomvi ndo nimeanza kujua baba alivyokuwa mimi nilivyomkumbatia sasa akawa hana chance tena ya kumpiga, ndo akaanza kuongea sasa maneno yake. Wewe mwanamke gani wewe, uliziki? Nimekufungulia mgahawa, unaingiza pesa lakini bado unaniibia kweli? Kwa hiyo kumbe ugomvi wao ulikuwa ni pesa kuibiwa ndani. Kwa hiyo mama anaonekana kwamba hizo pesa hakuziiba. Lakini alivyokuwa anampiga mama anasema mimi sijachukua pesa. Kwa hiyo mimi sijachukua pesa kwa huzuni kwamba unanipiga lakini sikuchukua hizo pesa.
Ndio, anasikitika. Unitendei haki.
Kwa hiyo kwa kitendo kile na mimi sasa huko nyuma hizo pesa nilimuona bibi akichukua.
Na huko nyuma ulivyokuwepo nyumbani sasa.
Sasa
Kumbe yule bibi akawa anamsingizia tu mama kwamba amechukua pesa, na ndio maana yule babako hiari akawa anampiga yule mama yako mlezi.
Ndio. Lakini sasa mama alivyomwambia baba kwamba mimi sikuchukua hizo pesa, mimi sikuchukua hizo pesa, baba anazidi yani akakasirika, akakasirika.
Kumpiga.
Akasema usiongee tena, usiongee.
Akawa anaendelea kumkong'ota sasa.
Yani kwa hasira. Akawa anaendelea. Sasa hapo alikuwa hampigi.
Anaelezea tu.
Vile anavyomwambia tu kwamba mimi sikuchukua pesa, yani anaona kama vile anamzidisha hasira.
Ndio.
Kwamba anaamini kwamba yeye ndo aliochukua, kwa sababu ndani wanaishi wawili katika chumbani wako wawili.
Na ndio.
Kwa hiyo anavyomwambia kwamba sikuchukua pesa, anamuona kama muongo.
Ndio. Kwa sababu ndani wako wawili.
Wako wawili, nani amuhisi kwamba kachukua hizo pesa? Kwa hiyo ndio maana akapata na hasira, akamwambia usiongee, nitakuja nikuue.
Ndio.
Kwani huko chumbani tunaishi wangapi? Kwa hiyo anamaanisha kwamba hakuna mtu mwingine yeyote anaingia chumbani wao zaidi ya wao wawili.
Chumbani mnaishi wawili, kinyume na yeye. Sawa sawa kabisa.
Ndio, yani mama akaitikia, ndio sawa, tunaishi mimi na wewe wawili, ila ila yani alipopika tu hapo, ila kabla hajamaliza akapigwa mkanda mwingine, akampiga tena mama.
Lakini pesa sijachukua. Akampiga tena babako. Yo, pole sana. Ehe.
Ndipo nikakumbuka sasa, baada ya kumpiga tena nikakumbuka nyuma bibi aliingia chumbani kwa mama na baba akazichukua zile pesa, na mimi nimewasikia.
Ikawaje?
Alikuwa bibi na anti mdogo, wao ndo wanajua pesa walipoziweka.
Zimekwenda wapi?
Kwa hiyo sasa baada ya mimi kukumbuka bibi ndo amechukua hizo pesa, bibi mimi sasa nikamwambia baba, baba, bibi ndo amechukua hizo pesa.
Ndio.
Baada mimi kumwambia baba kwamba bibi ndo amechukua hizo pesa, bibi aling'aka kwa hasira.
Akaanza kukuakia sasa.
Kwa hiyo akakasirika mimi kusema kwamba bibi ndo amechukua hizo pesa, akakasirika.
Yaani ukweli umemuuma sasa.
Akawa analia sasa bibi. Akawa analia, alafu anazungumza bibi, mimi nitaingiaje chumba cha mwanangu? Yaani ndo kama anaongea kwa huzuni.
Kwa huzuni.
Mimi nitaingiaje chumbani kwa mwanangu? Kabisa kabisa, mwanangu na mka mwana wangu, mimi niingie chumbani nikachukue pesa kweli?
Haiwezekani.
Anti mdogo sasa akadakia. Hao wote wanajua pesa ambazo zimepotea mpaka mama anapigwa, wanajua. Anti mdogo alivyodakia akawa anamwambia nani? Anamwambia kaka yake. Kaka subiri, mama hajachukua hela, ila Loveness ndo alichukua, akasema ametumwa na wifi, mimi nikachukue na kumpatia mama. Kwa hiyo wananisingizia mzigo sasa wakanidondoshea mimi kwamba mimi nilivyomwambia baba, mama hakuchukua pesa, aliyechukua ni bibi.
Wanakusingizia wewe sasa. Wanakuelemea wewe sasa.
Tayari anti mdogo sasa akanisingizia mimi kwamba zile pesa nimezichukua mimi chumbani na kumpa mama Kwamba nikisema kwamba mama kanipa nikupatie bibi wewe, wakati sivyo hivyo ilivyokuwa.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo niliumia sana nilivyosingiziwa, wakati kitu ambacho sicho.
Hujakifanya.
Ehe.
Ukawa bado unaendelea kuwa na changamoto.